Najua nilikuwa nadhania huku kwa Pastor Jay tumepumuzika. Waganga wanatokea wapi? Huyu mganga ametoka za wapi na anataka nini? Jameni. Na niulize Masi, mganga ndiye alikuvuta ukaingia pale ama ni wewe ulienda? Na kama wewe ndiye ulienda, akilini mwako ulikuwa unafikiria nini? Kwa sababu yule mganga hayuko kama wewe. Wewe uko kwa dunia ya kawaida, yeye ako kwa mizimu, ulimwengu mwingine, hata hakutambui. So lugha nzuri yenye mnaweza elewana na huyu mganga ni maombi na imani. Omba. Unaingia pale unaanza kuongelesha mganga, unamuongelesha nini? Maongezi yako na mganga ni maombi tu. And then nyumba ya pastor haina extra Bible, anointing, nyinyi ndio mna supplying anointing, hakuna. Yaani hakuna anything yenye unaweza defend nayo. Hata ukienda shambani, unaenda na jembe, unabeba panga. Bora ukienda shambani utalimia nini? Si utatoka huko kama hujamaliza kazi, utalima na nini? Lazima ukuwe na jembe. I wish hata mngekuwa na Bible. Bella, Bible zilienda wapi? Je, akibeba Bible moja akienda nayo, nyinyi bakini na Bible ingine, silaha zingine zikuwe ndani ya nyumba. Hata najua hiyo anointing ingekuwa tu pale kwa nyumba. Masi angechizi. Hiyo tu anointing ikiweka pale kwa nyumba tu, kukaa tu pale kwa nyumba. Hiyo mganga angeshindwa na nguvu. Ukienda kwa mganga, unataka kupigana na mganga, kuwa na imani. Hata ukitaja jina la Yesu, ati oh, blood of Jesus, blood of Jesus, unataja blood of Jesus na hauna imani, unafanya kazi bure. Unafanya kazi bure. Taja blood of Jesus na nguvu na imani. Mlima utingizike. Mganga atingizike. Taja na imani. Sasa unataka kuenda kuanza kupigana na mganga, unamuuliza maswali, eh? Yeye anatambua mizimu. Na akitaka kuharibu na kuharibu. Uone ulichizi. Masi, you don't fight physical, you fight spiritual. Yeye ana fight spiritual. Umeona akiguza na kupiga? Hakupiga mahali. He was just fighting spiritual. Whereby pia wewe ulifaa kuwa mna fight spiritual. Bella, fight spiritual. No, lugha nzuri ni maombi kwa mganga. Hiyo ndio lugha mganga anaelewa. Unaona kwa Senior Dev, you saw that day Elvis vile alipigana na Kasongole. Hivyo kuwa na Biblia karibu kila wakati, be with the Bible. Elvis aliomba, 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 aliomba. Kasongole akaishiwa nguvu, akamfanyia hapo deliverance, akakuwa sawa. Hapo ndio penye unaweza anza kuongea na huyo mganga. Lakini mganga baada uko na nguvu zake, ako na spirits zake zinamuongoza, unaanza kumuongelesha, unamuuliza maswali ya nini? You are wasting your time. Fight spiritual. Kuwa na silaha mkononi kila saa. Every time be with weapon. Biblia kaa nayo. Anointing kaa nayo. Imani ibebe. Jibebe imani moyoni. But hata mimi siwezi tishika na siwezi sahi anza kujiuliza maswali na siwezi anza sahi kutetemeka kwa sababu muko ni kama mimi ni daktari na niko na mtoto kwa nyumba ni mgonjwa. Si mimi mwenyewe nitatibu tu mtoto. Sasa mimi sioni hapo shida. Je, yako mganga hapo, si yeye anajua kufight.
Anajua. Hata mkiomba muitishe mtume, anakuja kuwasaidia. Don't be talking with mganga. Mganga haelewi lugha zenu. Mganga ako hapo kuharibu, sio kutengeneza. Na and thank God kama angekuwa Mavingumu mungeburushwa. Thank God hao hawajui kitu. Hao ni waganga wale wa reserve. Mavingumu ni mganga wa town. Huyo anaelewa maneno. That's why mnaona anavaa vizuri, lakini hao wameshinda kwa vinyasa huko msituni. Eh? Mavingumu ako na bag kama yako ama ya mtu mwingine ya pesa, lakini hawa wameishi na mikia msituni, kuhara msituni, hawajui kitu yoyote. Sio rahisi. Kama angekuwa Mavingumu mazi, ungeweka kwa uteo, ungeburushwa, ungepatikana Zanzibar. Bella, mungefurushwa nyi wote. Thank God au waganga wa huyo side hawajui kitu. Huku kwa Senior Dev kuna kuanga kunoma. So fight yako na mganga ni kuwa na imani na ukuwe mwombezi na uwe na Biblia every time. Okay? Yeah. Usianze kwenda kuanza unaongea na mganga, unaongelesha nini mganga? Bye bye guys.